Takribani Wapalestina 11 wameuawa na wanajeshi wa Israeli kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, huku watano kati yao wakiripotiwa kuuawa katika shambulizi la anga katika kambi ya wakimbizi ya al-Fara na sita katika shambulio la ndege zisizo na rubani, huku mapigano yenye kuhusisha silaha yakiendelea huko Jenin. Vikosi vya usalama vya Israeli vilisema vinafanya operesheni ya kukabiliana na ugaidi huko Jenin na Tulkarm, operesheni iliyoonekana kuwa kubwa huku miji minne ya Palestina ikilengwa kwa wakati mmoja, yaani Jenin, Tulkarm, Nablus na Tubas. Ripoti zinasema kuwa barabara kuu za kuelekea Jenin zimefungwa kutokana na mapigano yenye kuhusisha silaha katika kambi ya wakimbizi ya mji huo, na wanajeshi wa Israeli wameingia katika hospitali moja huko Jenin na kuwazuia watu wawili huko Tulkarm. Uvamizi wa kijeshi wa Israeli huko Nablus unaripotiwa kulenga kambi mbili za wakimbizi. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Israel Katz alisema jeshi la walinzi la Israeli IDF limekuwa likifanya kazi kwa nguvu zote tangu jana usiku katika kambi ya wakimbizi za Jenin na Tulkarm ili kubomoa miundombinu ya kigaidi ya Iran na makundi ya Kiislamu iliyoanzishwa huko. Alishutumu Irani ambayo inaunga mkono kundi la Jihad la Palestina na Hamas kwa kutaka kufungua kile alichokiita mapigano ya pili dhidi ya Israeli katika Ukingo wa Magharibi. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.